Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nnar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukipeleka shukrani zetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu afaaye kushukuriwa kwa yote. Na sisi waja wa Mwenyezi Mungu wakati wowote tunatakiwa tumshukuru yeye kwa neema zake nyingi alizotuneemesha ambazo hatuwezi kuzihesabu wala hatuwezi kuzidhibiti. Katika kikao chetu cha leo insha Allah Taala tutazungumza kuhusu nani anaitutosha sisi. Ni nani anayetutosha sisi? Hii ndiyo nitaifanya mada ya leo. Nani anayetutosha sisi? Jibu la swala hili, nani anayetutosha sisi? Jibu lake ni 36 Suratul Rum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotoa hili jibu kwa mfumo wa kuuliza, mfumo wa swali, kwa kusema alaysa Allahu bikafin abda, je, hakuwa Allah ndiye mwenye kumtosha mja wake? Wewe mja ni mja wa Mungu, hakuna atakayekutosha isipokuwa yeye Mungu. Sasa hili ni jibu la 36 Suratul Rumaz kwa kuuliza alaysa Allahu bikafin abda, je, hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosha mja wake? Akasema wayuhawifunaka min duni, wanadamu wanakuhofisha, wanakutisha wewe kwa wasiokuwa yeye Mwenyezi Mungu. Kwa maana mwanadamu aweza kukupa kitisho kwa mwingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Waman yudlilillahu, yule aliyepotezwa na Mwenyezi Mungu, fama lahu min had, basi hana mwenye kumuongoza. Ikiwa umepotezwa na Mwenyezi Mungu, hakuna atakayekuongoza. Sasa kwa hii aya yatuonyesha wazi anayekutosha wewe, anayenitosha mimi, anayewatosha waja wake wote, waja wote duniani ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah akasema hivi kumwambia Muhammad, qul, sema, hasbi Allah, anitosha mimi ni Mwenyezi Mungu. Qul hasbi Allah. Nini maana ya qul hasbi Allah? Ay Allahu kafi, Allah ndiye mwenye kunitosha mimi. Alaihi tawakkaltu, kwake ninamtegemea. Mtu afaa kumtegemea Mwenyezi Mungu, hafai kumtegemea mwingine yoyote. Wa alaihi yatawakkalul mutawakkilun, na kwake Mungu wanategemea wenye kutegemea. Sasa nitegemee Mwenyezi Mungu kwa kusema hivi, kwa kuwa Mungu ndiye anayekutosha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha dua nyingi sana ambazo hizo dua huwa ni kinga kwangu na ni kinga kwako. Sema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi ar-rabbu min al-ibad, hasbi al-khaliqu min al-makhluq, hasbi ar-raziqu min al-marzuq, hasbi alladhi huwa hasbi, hasbi alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, Hasbi Allahu wa kafa, samia Allahu liman daa, wa laysa waraa Allahi marma, wa laysa waraa Allahi muntaha, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Ikiwa una tabia ya kuisoma dua hii, hakuna kitu kinaweza kukufika wewe, wala hakuna kitu kinaweza kukudhuru. Kwa nini? Kwa kuwa ushafanya mategemeo yako yote kuyategemeza kwa yule ambaye anafaa kutegemewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika 106 Suratu Yunus, asemaje? Aya hii tukufu niliyotaja 106 Suratu Yunus atupa sisi tumaini ya kwamba hakuna mtu yoyote aweza kumdhuru yoyote ikiwa Allah tabaraka wa taala hakuandika wewe udhurike. Isikilize hii aya yasema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin, iwapo Mwenyezi Mungu ameandika kukupa dhara, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupatia wewe dhara, fala kashifa lahu illa hu, hakuna mwenye kuliondosha hilo dhara isipokuwa yeye. Kwa hivyo itakuwa hapo wa kutegemewa ni Mwenyezi Mungu. Wa in yuridka bikhairin, na Mwenyezi Mungu akitaka kukupa kheri, na Mwenyezi Mungu akikupa kheri, fala radda lifadlihi, hakuna mwenye kuirudisha zile fadhila zake, kwa maana kheri aliyoiandika Mwenyezi Mungu ikufike, hakuna mwenye kuizuia ile kheri isikufikie. Yusibu bihi man yasha, humpa hiyo kheri amtakaye, min ibadihi, katika waja wake. Wa huwa alghafuru rahim, na yeye Mwenyezi Mungu ni Alghafur. Mwenyezi Mungu kusifika kwa Alghafur kwa maana ni mwingi wa kusamehe. Arrahim, Mwenyezi Mungu ni rahimu sana. Kwa hivyo kheri aliyoiandika ikufike hakuna mwenye kuizuia, na shari alilolizuia lisikufike hakuna mwenye kulifikisha lile shari kwako. Hapa aya yatuonyesha wazi ya kufaa sisi kumtegemea mstahiki wa kutegemewa ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikiliza al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala asemaje? Ya sahibal hammi, e mwenye dhiki. Na wenye dhiki ni sisi. Mimi nina dhiki zangu na wewe una dhiki zako, nina shida zangu una shida zako, lakini tujiulize, shida zangu na zako, matatizo yangu na matatizo yako, ni nani muweza wa kuyaondosha? Si mwingine, ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sisi taka tuwe na yakini ya kuwa mtatuzi wa mambo ni Mungu na mwenye kuondosha matatizo ni Mungu. Ili moyo wako uwe na yakini, hakuna mwenye kukudhuru ikiwa Mungu hataki wewe udhurike, na hakuna mwenye kukunufaisha ikiwa Mwenyezi Mungu hataki yale manufaa yafike kwako. Ya sahibal hammi, e mwenye dhiki, innal hamma munfarijun, asema dhiki ni zenye kuondoka, kwa maana ni zenye kupata faraja. Abshir, kuwa na bishara. Bikhairin, kuwa na bishara ya khairi. Fa innal farija Allahu, mwenye kufariji, mwenye kuondosha dhiki ni Allah. Alyasu, kukata tamaa, ambako hakutakiwi kwa Muislamu kukata tamaa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu asema, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu yuwasamehe dhambi zote. Kwa hivyo mtu hafai kukata tamaa kusema sisamehewi. Mungu asamehe dhambi zote, usikate tamaa. Hata katika aya nyingine asema, wala tayasu min rauhillah innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun, msikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, Hakika hakati tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri. Sasa hapa ambia abshir, kuwa na bishara, bikhairin, kwa khairi, fa innal farija Allahu, mwenye kufariji, mwenye kuondosha dhiki, mwenye kuleta wepesi ni Allah. Alyasu, kisha Imamu Shafi asema kukata tamaa, yaqta'u ahyanan bisahibihi, hukata mara nyingine yule mtu mwenyewe. Yani mtu mara nyingine kwa matatizo huenda akakata tamaa, lakini Imamu Shafi asema la tayasanna, kwa taukid, kwa kutilia mkazo, usikate tamaa, usikate tamaa. Fa innal kafi Allahu, mwenye kutosha ni Allah. Allahu, Allah Mwenyezi Mungu, yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, huzusha baada ya uzito wepesi. Kwa kuwa yeye katika Qur'ani asema fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, karegelea mara mbili. Hakika ma'al usri, pamoja na uzito atakaopata mwanadamu, yusra, pana wepesi. Kisha akaliregelea tena inna ma'al usri yusra. Hiyo ni ili tuwe na yakini kwa kuwa wepesi upo tu, hakuna uzito wa kudumu. Allahu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, Allah huzusha baada ya uzito, huzusha wepesi. Kwa hivyo la tajza'anna, usibabaike, usibabaike. Fa inna sania Allahu, mwenye kutenda mambo ni Allah. Fa idha bulita, uletewapo mtihani, na mitihani ipo. Fa idha bulita, uletewapo mitihani, fathiq billahi, kuwa na thika na Mungu, kwa kuwa kuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Wardha anhu, kisha ridhika na yeye kwa ile mitihani aliyokuletea Mwenyezi Mungu. Innal ladhi yakshifu albalwa wallahu, yule anayeondosha balaa, anayeondosha matatizo si mwingine ni Allah. Wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin. Kisha Imamu Shafi asema, na apa kwa Mwenyezi Mungu, huna wewe asiyekuwa Allah mwingine yoyote, huna yoyote mwingine asiyekuwa Allah. Fahasbuka Allahu, mwenye kukutosha wewe ni Allah. Fi kullin laka Allahu, kwenye mambo yote wewe una Mungu. Kwa hivyo ikiwa kwenye mambo yote wewe una Mungu, mtegemee Mwenyezi Mungu kwa yote. Kisha al-Imamu Shafi'i rahimahullahu akafunga kwa alilolianzia. Alianza kivipi? Alisema, ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal farija Allahu. Kwa maana ewe mwenye dhiki, hakika dhiki ni zenye kuondoka, kuja usahali wa Mwenyezi Mungu, kuja wepesi. Kuwa na bishara, kwa maana kuwa na furaha kwa mambo ya kheri. Mwenye kuleta wepesi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kwenye haya aliyoyasema al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, atulekeza sisi kwenye mstari wa sawa wa kuwa mwenye kutegemewa ni Mwenyezi Mungu. Mwanadamu hana wa kumtegemea isipokuwa amtegemee Mwenyezi Mungu. Sikia wenye kutufafanulia wanasema hivi: fala raisu wala almarusu, hakuna kiongozi wala mwenye kuongozwa, raisi wala raia, wala alghaniyu wala alfaqiru, wala tajiri wala fakiri, wala sahihu wala saqimu, wala mwenye afya wala mgonjwa. Kullun ala qadarihi, wote wako juu ya kadari ya Mwenyezi Mungu. Walmu'minu, na mu'min, yashkuru fi sarra, hufaa amshukuru Mwenyezi Mungu wakati wa raha, wa yasbiru fi dharra, na afaa kusubiri wakati anapopatikana na matatizo. Wa huwa maajurun biidhnillah, na atakuwa ni mwenye kupata ujira kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa maana wakati uko katika raha wewe umshukuru Mwenyezi Mungu, na wakati uko kwenye shida wewe usubiri kwa zile shida. Wenye kutuambia wanatuambia imani Ina nusu mbili. Nusu ya kwanza ni mtu kushukuru Mwenyezi Mungu na nusu ya pili ni mtu kuwa na subra, kusubiri kwa matatizo ambayo amniwenye kuyapata. Tusikilize Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhu asemaje? Asema kuntu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yawman, nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja. Ahadithi ya huyu bwana. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ghulam, e kijana we. Yani Ibn Abbas aelezea alikuweko nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alikuwa na desturi popote anapoenda huwa akileta taalimu, kwa maana wakati wowote mtu atakawe na taalimu na aitoe ile taalimi kwa watu, nikimaanisha wakati wowote mwalimu afaa kuelimisha popote atakapokuwa, aelimishe umma, umma waelimike, wajue umma mustakbali wao, mustakbali wa dini yao. Sikukaa ni mwalimu uwe hutafundisha, hutasomesha, hutatoa taalimu, itakuwa hukumlenga mwalimu wa dini hii. Mwalimu wa dini ya Kiislamu popote anapoenda alikuwa akitoa taalimu, alikuwa akitoa mafunzo. Imagine hapa pengine ni kwenye safari kabisa, Ibn Abbas asema niko nyuma ya Mtume, mara Mtume akasema ya ghulam, e kijana, tayari anatoa taalimu na mwenye kupewa taalimu akawa uko tayari kupokea taalimu. Sikiliza haya maneno aliyosema Mtume SAW sallam kumwambia Ibn Abbas, inni uallimuka kalimatin, mimi nataka kukufundisha wewe vilma na kufundisha wewe vilma. Moja, ihfadhillaha yahfadhka, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mungu atakuhifadhi. Sasa vipi utamuhifadhi Mungu na Mungu akuhifadhi? Ihifadhi dini ya Mungu na Mungu akuhifadhi. In tansurullaha yansurukum, mukimnusuru Mungu na Mungu atawanusuru. Na kumnusuru Mungu ni kuinusuru dini yake, kuitetea dini yake. Usione dini yachafuliwa wewe ukaacha kuitetea hii dini. Ihfadhillah, muhifadhi Mungu, kwa maana ihifadhi dini ya Mungu. Yahfadhka, na Mungu atakuhifadhi wewe. Isitoshe, ni mafunzo ayatoa kumpa huyu kijana. Ihfadhillaha, muhifadhi Mungu, tajidhu tujahaka, utampata uko mbele yako. Kwa maana muhifadhi Mungu kwa kuihifadhi dini yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na wewe pahala popote kwa kukuhifadhi, kwa vile kuwa umehifadhi dini yake. Sikiliza funzo lingine, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Mungu. Hakuna wa kustahiki kuombwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo muombe Mungu. Ni mafunzo haya yatoka kwa mwalimu wa Uislamu kumpa huyu kijana, idha sa'alta fas'alillah, ukimuomba muombe Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni kweli ataka kuombwa, na hukasirika Mwenyezi Mungu mja wake akiacha kumuomba, kama vile ambavyo mja hukasirika anapoombwa. Angalia kinyume, mwanadamu ukimuomba yuwakasirika, mwanadamu ukimuomba yuwakasirika, lakini Mungu yuwakasirika wewe ukiacha kumuomba. Tofauti kabisa, kwa maana ya kwa Mwenyezi Mungu ataka kuombwa na usipomuomba hukasirika. Idha sa'alta fas'alillah, ukimuomba muombe Mwenyezi Mungu. Isitoshe, mafunzo yaendelea, wa idha sta'anta, na utakapomsaada, fasta'in billah, mtake msaada Mwenyezi Mungu. Simama hapa kwa ufafanuzi. Idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kufanya lolote bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kufanya lolote bila msaada wa Mwenyezi Mungu. Hata hizi ibadat, ibada tunazozifanya, kama haukupita msaada wa Mwenyezi Mungu tusingefanya sote. Takupa mfano, tunaswali sisi na ni yakini ya kuwa tunaswali tena kuswali sana, Lakini bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu huwezi kuswali. Na hivi sasa wasioswali ni wengi kushinda wanaoswali. Kwa nini? Wanaoswali wamepata taufiki ya Mwenyezi Mungu na kupata msaada wa Mwenyezi Mungu, lakini bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu huwezi kuswali. Madalilu ala dhalik, ni nini dalili juu ya hilo? Dalili juu ya hilo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wasta'inu bisabri wassalati. Hapa ametaja mambo mawili. Wasta'inu, takeni msaada kwa nani? Kwa Mungu. Kwa jambo gani? Bisabri, kwa subira. Wewe kusubiri mpaka kwa msaada wa Mungu. Ikiwa hukupata msaada wa Mwenyezi Mungu huwezi kusubiri, maana matatizo ni makubwa hata kuliko moyo wako wa hilo la kusubiri, lakini unatakiwa moyo wako uwe mkubwa wa kubeba subira, kwa sababu matatizo ni makubwa na mitihani si midogo. Kuna mitihani chungu mzima aliyoitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu. Tukua mfano, wala nabluwannakum, tutawafanyia nyinyi mtihani, tutawafanyia nyinyi mitihani, bishai'in minal khawfi, kwa sehemu, kwa kitu kinachotokamana na njaa. Kwa maana tutawafanyia mitihani wa njaa. Bishai'in minal khawfi, imeanza hivyo, wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi, tutawaonja kwa sehemu ya hofu, kuwa na hofu, waljui, na njaa, wa naqsin minal amwali wal anfusi, na upungufu wa mali na upungufu wa nafsi, vifo, wathamarati, na matunda. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema bashiri sabirin, wape bishara wenye kusubiri. Wenye kusubiri kina nani? Wenye kusubiri Mwenyezi Mungu kawabainisha, alladhina idha asabatuhum musiba, ni wale wanapofikiwa na misiba, wanapofikiwa na matatizo, wanasemaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sisi ni wa Mwenyezi Mungu na sisi kwake tutarudi. Hao ndio ambao wametafsiriwa na aya hii kuwa ni as-sabirun. Angalia natija wanaoipata. Mwenyezi Mungu asema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, hao ndio watakao kuwa na rehma za Mungu na baraka zake. Baraka za Mungu na rehma zake. Wamezipata vipi baraka za Mungu na rehma? Kwa sababu ya kusubiri kwao. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Haya, kisha akasema wastainu bisabri, takeni msaada kwa Mungu kwa subira. Kule kusubiri kwenye matatizo, mtake msaada Mwenyezi Mungu. Wassalati, pia mtake msaada Mwenyezi Mungu kwa swala. Ikiwa humuombi Mwenyezi Mungu nipe usaidizi niweze kudumu kwenye swala, huwezi kudumu kwenye swala. Kwa hivyo ukipata msaada wa Mungu kwa kumuomba Mungu msaada kwenye hilo jambo la kuswali, basi ni taufiki kubwa sana ifaao wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wastainu bisabri wassalati. Ni kweli, ndipo sisi katika kila siku vipindi vitano za swala, wallahi twalikariri jambo hili la kutaka msaada kwenye vipindi vitano. Huenda kapiga hesabu wewe mwenyewe, kwa sababu sisi tuokoe muda hapa. Usubuhi ni rakaa ngapi? Kina mama, usubuhi ni rakaa ngapi? Adhuhuri, alasiri, magharibi, isha. Sasa kazi endeni mkaifanye, jibu mtanjibu shekhe wenu. Kazi gani? Kuanzia usubuhi mpaka isha, hisabu kwa kila swala ni rakaa ngapi, na kwele kila rakaa lazima usome alhamdu, na kwenye alhamdu unapita kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ukimaliza vipindi vitano kuanzia usubuhi mpaka isha, huwa ni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umeikariri mara ngapi? Si mumeelewa swali? Limeeleweka swali? Kuanzia usubuhi, si unaswali nyinyi? Mkiswali si mnasoma suratul Fatiha ama musome suratul Fatiha? Tunasoma suratul Fatiha. Sasa kwenye Tuhesabu pamoja, tumalizeni pamoja, au sio? Usubuhi tutasoma mara mbili suratul Fatiha kwenye rakaa kwanza na rakaa pili. Kwa hivyo tutapitia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kwenye usubuhi itakuwa ni mara ngapi? Naam, mara mbili. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kwenye rakaa kwanza, na kwenye rakaa pili ukisoma suratul Fatiha iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itakuwa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in umezisema mara ngapi kwenye rakaa mbili? Mara nne, si ndio? Mara nne ama mara mbili? Mara mbili. Sasa chukua mfumo huo, nenda na kwa rakaa nne udhuhuri, utazipata ngapi? Jumlisha na rakaa nne na rakaa tatu na rakaa nne za Isha. Kila tukisoma suratul Fatiha, naam, mara kwa vipindi vyote, mashallah, tayib, mara 17 kwa vipindi vyote. Kwa maana kila ukisoma suratul Fatiha sema iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na peke yako tunakutaka msaada. Ni dalili ya kuwa hakuna aliyehodari wa kufanya jambo lolote bila ya msaada wa Mwenyezi Mungu kabisa. Kila ulifanyalo mpaka umuombe msaada Mungu. Angalia anaposema iyyaka na'budu. Ona nifahamu vizuri sana. Wewe ukariri mara 17 kwa siku zote, kila siku, si ndio? Peke yako tunakuabudu na peke yako tunakutaka msaada. Sasa hapa pana hatari moja. Walikariri kumwambia Mwenyezi Mungu peke yako tunakuabudu, ushachukua ahadi kumwambia Mungu peke yako tunakuabudu, ni zisipatikane viabudiwa vingine asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Usimwabudu mwingine yeyote asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu walikariri hilo katika swala yako, iyyaka na'budu. Na uliposema wa iyyaka nasta'in, na peke yako tunakutaka msaada, elewa walikariri mara 17 kwa siku kwenye vipindi vitano. Leo endapo kutaka msaada kwa mwingine asiyeweza kukupa msaada kwenye jambo ambalo awezaye kukupa msaada ni Mwenyezi Mungu, ushavunja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kwenye ahadi yako unaisoma mara 17 kwenye siku. Wasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kumbe kuna wengine wawataka misaada kwenye mambo wasiyoyaweza, anayoyaweza ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, tuendelee na hili funzo. Sasa hapa Mtume amfunza huyu kijana kumwambia wa idha sta'anta, na unapotaka msaada fasta'in billahi, mtake msaada Mwenyezi Mungu. Na kweli tunamuomba Mwenyezi Mungu na tunamwambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sasa sikiliza, funzo linalofuata ni funzo la mimi kulishika na wewe kulishika, kwa sababu hapa ndipo penye wasiwasi kwa walimwengu, kuwa na wasiwasi kwa walimwengu wenzako. Unajua wewe unaweza kutishwa na mwanadamu na ukatishika, lakini watishwa na Mwenyezi Mungu na adhabu zake hutishiki. Mfano, mwanielewa jamani? Kiswahili changu ni kigumu. Tayib, angalia, waweza kutishwa na mwanadamu na ukatishika. Nisamee, naweza kuzungumza mengine Kiswahili cha Kimombasa Mombasa huko, mara ukashindwa kukielewa, lakini najua 100% mutanielewa. Waweza kutishwa na mwanadamu ukatishika, usifanye lolote, ukawa mdhalilifu kweli kweli, kwa sababu fulani amekunyoshia kidole kwa kukutisha. Lakini ajabu, Mwenyezi Mungu hukutisha kwa mambo fulani, lao utamukhalifu, lakini ukawa hutishiki. Mfano, akutisha Mwenyezi Mungu lao utakuswali, akwambia nitakuchoma, lakini wengi hawaswali, hata hawana habari. Na mengine mengi ambayo Mwenyezi Mungu ayataka kwetu, na sisi twajua tusipoyafanya atatuadhibu, na hatuyafanyi hata hatu. Lakini angalia, mwanadamu akakunyoshea kidole tu, wewe unajifanya jeuri, unanijua mimi, Nitakuonyesha. Subhanallah. Mwanadamu akisha kukwambia nitakuonyesha, basi upate usingizi tena, ushatishika. Sasa angalia haya mafunzo anayoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia huyu kijana ni ili mimi nisiwe na wasiwasi. Hebu tulitafsiri ile ibara, lisikilize vizuri. Mtume amwambia huyu kijana Ibn Abbas, wa'lam, jua, anna al-ummata, kwamba umma ni watu wengi. Sisi tukisema ummata Muhammad ni umma wa Muhammad, ni hawa watu wote ambao Mtume Muhammad ametumwa kwao, tunasema umma wa Muhammad. Kwa hivyo umma ni watu wengi. Sasa sikiliza hapa, sema wa'lam, jua, anna al-ummata, kwamba umma watu wote, lawijtamaat, lau watajikusanya, ala an yanfa'uka bishay'in, kwa lengo la kukupa manufaa ya jambo, lam yanfa'uka, hawawezi kukupa manufaa, illa bishay'in kad katabahu Allahu laka, isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Sikiliza ile ibara, umma ukajikusanya, lengo wataka kukuletea manufaa, hawawezi kukuletea manufaa isipokuwa kwa aliloliandika Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameandika yale manufaa ya kufikie, ambao umma wamejikusanya kwa lengo hilo, manufaa yatakufikia kwa kuwa Mungu ameandika yakufikie. Sikia maneno mbili, walau ijtamau, na lau umma utajikusanya, ala an yadhurruka bishay'in, kwa lengo la kukudhuru kwa jambo. Imagine, si mtu akajipanga kukunufaisha kwa jambo. Jameni, tumesema umma ukajikusanya kwa lengo la kukunufaisha, hawakunufaishi ila kwa alilokuandikia Mwenyezi Mungu. Pia akasema na lau watajikusanya kwa lengo la kukudhuru. Hakusema lao atajipanga mmoja kwa lengo la kukudhuru. Wakajikusanya watu wote kwa lengo la kukudhuru. Ya salam, lam yadhuruka, hawawezi kukudhuru, illa bishaiin kad katabahu Allahu alaika, isipokuwa kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandikia. Kwa hivyo ina maana ufupisho wa haya wa Mtume kumfundisha huyu kijana ni kuwa umma ukajikusanya kwa lengo la kukunufaisha, hawawezi kukunufaisha isipokuwa kwa aliloliandika Mwenyezi Mungu. Umma ukajikusanya kwa lengo la kukudhuru, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa aliloliandika Mwenyezi Mungu. Sikiliza kisha tupo uyakini. Rufi'atil aqlamu, kalamu zimeinuliwa. Wajafati suhfu, na kurasa zimekauka. Ina maana gani? Ina maana lile aliloliandika Mwenyezi Mungu ashaliandika na kalamu ishainuliwa, haiandikwi tena, litapita lile aliloliandika, na wino uliotumiwa kwa maandishi hayo ushakauka. Kwa hivyo litakalokufikia katika dhara ni katika aliloliandika Mwenyezi Mungu, manufaa yatakayokufikia ni katika aliyoandika Mwenyezi Mungu. Ambacho hakukiandika kikufikie hakikufikii hata kikisukumwa na watu, na alichokiandika kikudhuru hakikudhuru hata kama watu watabidiika. Kwa hivyo ni yakini uwe nayo wa kuwa Mwenyezi Mungu akutosha. Hii ni hadithi ameipokea al-Imamu Tirmidhi na pia akasema ni hadithun hasanun sahih. Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala katika An-Nuniya, ni kile kitabu ambacho Ibnul Qayyim ameandika mashairi yake yote aliyoyahitimisha kuyamaliza kwa nuni. Sikia katika sehemu moja asema hivi: wa huwa alhasibu kifayatan wa himayatan walhasbu kafi alabda kulla awani. Wa huwa alhasibu kifayatan, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu ndiye mwenye kutosha na ndiye mwenye himaya ya kukuhami.
Walhasbu kafi labda kulla awani, na huyu mwenye kutosha huntosha mja kila wakati. Kila wakati atutosha ni Mola wetu, kwa sababu ndiye anayetuhifadhi, ndiye anayeturuzuku, ndiye anayetupa shifaa ya magonjwa tulionayo. Yeye ndiye mwenye kutosha. Kisha kuna kitu kinaitwa atawakkulu. Katika hilo la Mungu kutosha kuna atawakkulu. Atawakkulu ni nini maana yake? Atawakkulu, wanavyoni wanatuambia huwa i'timadul qalbi, ni kutegemea moyo, ala Allahi, kumtegemea Mwenyezi Mungu, fi husuli lmatlubi, katika kupata unachokitaka. Una mambo hayataka wewe, nani mwenye kukupatia mambo hayo? Ni Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa ni Mwenyezi Mungu, kuwa na kitu kinachoitwa atawakkulu, na atawakkulu ni kumtegemea yeye, umuombe akupatie unachokitaka. Wa daf'i lmakruhi, na kuondoshea mambo ambayo si mazuri, makruh. Wantaka Mwenyezi Mungu akupe unachokipenda na kumuomba Mwenyezi Mungu akuepushe yale ambayo unayachukia ambayo si mazuri. Lazima umtegemee nani hapo? Lazima umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sharti maa thikati bihi, pamoja na kuwa na thika na yeye. Kuwa na thika ni nini? Kuwa na thika ni kuwa naamini nikiomba nitajibiwa, naamini huyu ninayemtegemea ni mstahiki wa kutegemewa, nikitaka kutatuliwa mambo yangu atanitatulia. Uwe na thika hiyo, kwa maana uwe na imani hiyo, isipite kwenye moyo wako shaka ya kuwa huyu ninayemtegemea basi simtegemewa kikamilifu kamilifu. Isipite katika roho hivyo, katika moyo hivyo, ipite yakini ya kuwa ninayemtegemea ni uhakika ni wa kutegemewa. Nitakupa mfano mwingine uelewe. Ukiamua kuomba, mfano wamuomba Mwenyezi Mungu, kuwa na thika, kuwa na imani, kuwa na kusadiki ya kwamba nayemuomba atanijibisha. Kuacha kuwa na thika ni kuomba na huku nina shaka, atanijibu ama hanijibu. Muislamu siku zote watakiwa chochote anachokifanya kiimani awe na thika kuwa ninachokifanya nayemfanyia sina wasiwasi naye, namuomba atanijibu kwa sababu ameniambia ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Sasa omba ukiwa na imani, naimuomba atanijibu. Hii ndiyo thika. Tayib, wa fi'li alasbabi almadhuni, na kufanya zile sababu ambazo zimeruhusiwa fiha, katika kuyafanya haya mambo shar'an, kisharia. Nitakupa mfano. Haya Ibnul Qayyim ameyasema katika Alqaulul Mufid ala Kitabi Tauhid, volume ya pili, safha 228. Tayib, omba ukiwa na yaqini, na ukiomba utajibiwa. Imma, sikia vizuri sana, imma ukiomba Mungu atakujibu hapo hapo unapoomba. Ukiomba saa hiyo hiyo Mwenyezi Mungu aweza kujibisha. Ama utaomba Mwenyezi Mungu atakuondoshea madhambi kwa kiasi ale maombi uliyoomba. Tatu, ukiomba ima Mwenyezi Mungu atakuacha mpaka siku ya malipo akulipe ziada. Kwa hivyo kivyo vyote ukiomba utajibiwa. Sasa kuwa na thika ya kwa nayemuomba atanijibu, usiombe kiwasiwasi na kishakashaka. Huko ndiko kutegemea kikamilifu. Watawakkulu ala Allahi, na mtu kumtegemea Mwenyezi Mungu, sababu kifayatillahi, ni sababu ya Mungu kumtosha. Liabdihi, Allah kumtosha mja wake. Ukimtegemea Mungu, Mungu yakutosha na Mungu atakuhami kwa yote. Asema Mwenyezi Mungu katika aya ya 3 Suratu Talaq. Asema Mwenyezi Mungu aya ya 3 Suratu Talaq, Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, na yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosha. At-Talaq aya 3. Ma maana fahuwa hasbuhu, ni nini maana kusema yeye Mungu yuwamtosha? Fahuwa hasbuhu ay kafihi kulla umurihi diniya wad-dunyawiya, Mwenyezi Mungu ni mwenye kumtosha kwenye mambo yake yote ya kidunia na ya kiakhera. Kwa hivyo kutegemewa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi salaf, wale wema wetu waliotutangulia, wasema baadhi yao, jaala Allahu Ta'ala, ameweka Mwenyezi Mungu aliyetukuka, likulli amalin jazaan, kila amali anaoifanya mtu Mwenyezi Mungu ameiwekea malipo, min jinsihi, kutokamana na jinsi ya ile amali aliyoifanya. Amali unaoifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea malipo. Huwezi kufanya lolote la amali Mwenyezi Mungu asikulipe. Tayib, wajaala jazaa tawakkuli alayhi, na akaweka malipo ya mtu kumtegemea yeye, nafsa kifayatihi liabdihi, ni hivyo hivyo kumtosha yeye mja wake. Umemtegemea Mungu, Mungu atakutosha. Faqala, akasemaje? Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yoyote mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atamtosha. Walam yaqul, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakusema katika aya hii, waman yatawakkal ala Allahi, mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu, nu'tihi kadha wa kadha min al-ajri, tutampa hivi na hivi katika malipo. Hakusema hivi. Amesema mwenye kumtegemea Mungu, Mungu atamtosha. Hakusema mwenye kumtegemea Mungu, Mungu atampa hiki na hiki na hiki, hakusema hivyo. Kwa nini? Kama qala fil a'mal, kama alivyosema katika amali nyingine, bal ja'ala nafsahu subhana, bali Mwenyezi Mungu akaweka mwenyewe aliyetakasika kusema kafi abdahu, ni mwenye kumtosha mja wake, almutawakkila alaihi, yule mwenye kumtegemea yeye, wa hasbuhu, na Mungu ni mwenye kumtosha yeye, wa kafihi wa waqihi, na ni mwenye kumtosha yeye na ni mwenye kumkinga yeye. Kwa hivyo ukimtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakukinga na maafa mengi sana. Tayib, haya pengine nikitaja hata kitabu nimeanukuu wapi, pengine kama ni kuna wasomi kwa upande wenu hapo, kuna kitabu kinaitwa Badai'ul Fawaidi, volume ya pili, safha 766 mpaka safha 767. Hiki ni kitabu cha Ibnul Qayyim Al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Hebu tunukuu maneno ya mwanachuoni mwingine kuhusu kuwa Mungu ndiye anayetosha. Abdurrahman As-Saadi ana tafsiri yake inayojulikana kama Taisirul Karimi Rahmani fi Tafsiri Kalami Al-Mannan. Hiki ni kitabu cha Abdurrahman As-Saadi, safha 920, asema maneno haya: falau tawakkala al-abdu ala rabbih, lao mja atamtegemea Mola wake mlezi, haqa tawakkuli, kumtegemea kihakika, bi an i'tamada biqalbihi, amtegemee Mwenyezi Mungu kwa moyo wake, ala rabbihi, kumtegemea Mungu kwa Mola wake, kwa moyo wake, i'timadan qawiyan, kumtegemea kwa nguvu, kamilan, kumtegemea kikamilifu, fi tahsili masalihihi, katika kupata mambo anayoyapenda, wa daf'i madharihi, na kuondosha yale mambo ambayo ni dhara kwake, wa qawiyat nafsuhu, na nafsi yake ikawa na nguvu kwenye hilo, wa hasuna dhannuhu, na dhana yake ikawa mzuri, billahi, kwa Mwenyezi Mungu, birabbihi, ambaye ni Mola wake mlezi, hasalat lahu alkifaya, kutosheka kwake kutampata. Mwenyezi Mungu atamtosha mtu kama huyo. Wa atamma Allahu lahu a'malahu, na Mwenyezi Mungu atamtimizia mambo yake. Wasaddadahu fi aqwalihi wa af'alihi, atamfanyia uzuri kwenye maneno yake na kwenye matendo yake. Wakafahu hammahu, na Mwenyezi Mungu atamtosheleza na dhiki zake. Wajala ghammuhu, Ghammahu, na atamsafishia zile dhiki zake. Kwa hivyo ukitaka hayo kuyapata, kuwa na imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu na kuitakidi kwamba yeye ndiye mwenye kutegemewa kwa yote. Haya yako katika Fathu Rahim al-Malik al-Allam safha 53 mpaka safha 54 kwa wale ambao ni wanafunzi au kwa wale ambao wanasoma. Tayib, tukinukuu maneno ya ulama kuhusu kutosha kwa Mungu na kwa Mwenyezi Mungu anachotosha, ni Al-Imamu An-Nasai amepokea min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, waman istakfa, yoyote mwenye kutaka kutoshelezwa na Mwenyezi Mungu, kafahu Allahu, na Mungu atamtosheleza. Ukitaka kutoshelezwa na mwingine, basi mtegemee mwingine, usimtegemee Mungu. Na mama, kesho siku ya malipo, lao kuna watu uliwategemea kwa mambo asiyekuwa Mungu, au kuna viumbe vingine visivyokuwa viumbe vya kibinadamu ulivitegemea ukaata kumtegemea Mwenyezi Mungu wa haki, basi kesho ya yaumul qiyama Mwenyezi Mungu atakwambia nenda katake malipo kwa yule uloshirikiana na yeye, usitake malipo kwangu. Sasa Mwenyezi Mungu akikukatalia sikulipi, katafute malipo kwa ulioshirikiana na yeye, nani atakulipa? Mfanye Mungu ndiye mwenye kukutosha wewe kwa yote. Mwanadamu hawezi kunufaisha mtu kwa lolote, wala hawezi kumdhuru mtu kwa lolote. Na ikiwa mwanadamu amekufanyia mipango ya kukudhuru ukadhurika, ni Mungu ameandika udhurike kutaka kukutesti wewe, utakuwa na msimamo gani wa kidini? Je, hofu za kikamilifu zitaenda kwa huyu aliyekuwa sababu ya kukudhuru, ama hofu utasema la, ni Mungu amejalia huyu sababu, lakini mimi tantegemea Mungu na yeye ndiye atakayeniondoshea haya. Wallahi billahi, kama ulimwengu mzima ulikuwa tegemeo lake ni hilo, basi ulimwengu ungekuwa ni safi sana kitauhidi na kiakida, na watu wangekuwa mategemeo yao ya kihakika ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, tuende mbele. Makala yanasema faman wakaa fi shiddatin wa dhiqin, yoyote mwenye kuingia kwenye shida na mwenye kuingia katika dhiki, na tuko kwenye dunia, hayo lazima yatufike. Faman waqaa fi shiddatin wa dhiqin, mwenye kuingia katika shida na dhiki, falyatlub min Allahi alkifaya, atake kutoshelezwa na Mwenyezi Mungu. Eleweni vizuri sana kina mama, kwa sababu kuacha kutegemewa kwa Mungu na kutegemewa wengine kumeshamiri sana katika kila kipembe cha dunia kabisa. Wanadamu wamekuwa wanatisha kuliko kutisha Mungu wa wanadamu. Wanadamu wamekuwa na uwezo wa kunyoshea watu vidole, usiseme hivyo wewe, nitakuonyesha, wanijua mimi, mimi nkadhaa, mimi nkadhaa. Wewe ni nani? Wewe ni mwanadamu kama mwanadamu. Ukinidhuru, dhara likinifikia, si wewe, ni Mungu ameandika ile sababu kutaka kuitesti imani yangu. Je, nitamwabudu huyu kwa kuwa yeye ndiye alinifanyia mambo mpaka nikawa hivi nilivyo? Nimewaambia katika darasa, ndugu zangu katika imani, mama zangu waheshimiwa, kwa lolote litakalokufika ni katika maandiko ya Mwenyezi Mungu. Hakuna awezaye kukuletea dhara ukadhurika, wala manufaa ukanufaika. Lakini mtu akikufanyia mpango wa dhara ukapata madhara, yule ni sababu Mungu ameandika kuitesti imani yako, utamwamini yeye ama utamwamini Mungu. Nafikiri mmenielewa jamani, si mmenielewa vizuri hapo? Mtegemee Mwenyezi Mungu mama. Mwenye kuwa katika shida ama dhiki atafute kutosheka kwa Mungu, fa inna Allaha yakfihi, Mungu ndiye atakayemtosha. Man kana alayhi hammun liddaini, alokuwa na dhiki za deni. Sote tuna madeni, au kuna asiyekuwa na deni? Sote tuna madeni, maskini za Mungu. Sasa sikiliza maandiko yanavyosema, man kana lahu ham Man kana alayhi hammu liddain, alokuwa na dhiki za deni, na mwenye deni una dhiki, maskini utafuta tafuta tafuta, falyatadharra ila Allahi, amnyenyekee Mwenyezi Mungu. Akinyenyekea Mwenyezi Mungu, Mungu atampa njia ya kukidhi madeni. Liyakfiahu hamma dain, ili amtoshelezi na dhiki za deni. Fakad allama Ali radhiyallahu anhu, Ali alimfundisha mwanamume mmoja yale ambayo Ali amefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqal qul, ikiwa una madeni wewe sema hivi, wataka madeni yako yaondoke haraka haraka, sema maneno yanayofuata: Allahumma kfini bihalalika an haramika, ewe Mwenyezi Mungu nitoshe mimi kwa halali zako kutokamana na ya haramu yako. Waghnini bifadlika amman siwak, nifanye nitosheke, nitajirishe mimi kwa fadhila zako amman siwak. Hii ni dua iko katika Sunanu Tirmidhi volume ya 3 safha 464. Ni Alimamu Ali alimfundisha mmoja, ukisikia una deni, una dhiki za deni, ikariri hii dua: Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Vipi shekhana?
ممكن تأخذ 10 دقيقة.
10 daqaik, barakallahu fik. Yushra'u lilabdi, amewekewa sharia mja, an yas'ala Allaha, amuombe Mwenyezi Mungu, alkafi, Mwenyezi Mungu mwenye kutosha, an yakfiyahu sharra al-a'da, amtosheleze na shari la maadui. Tuna maadui sisi pia Sheikh. Aweze ikawa jirani yako ndiye adui yako, aweze ikawa rafiki yako ndiye adui yako, aweze ikawa ule unayemfanyia ihsani ndiye adui yako. Si anakuwa hayo? Yaani mtu akasimama akawa anafanya ihsani kumfanyia mtu, ule mwenye kufanyiwa ihsani akageuka akawa adui ya yule anayemfanyia ihsani. Yako hayo. Sasa wakutegemewa ni nani? Wakutegemewa ni Mwenyezi Mungu. Hapa asema baada ya hii dua, yushra'u lilabdi, kumewekwa sharia kwa mja, an yas'ala Allah alkafi, amuombe Mwenyezi Mungu mwenye kutosha, an yakfiyahu sharra al-a'dai, amtosheleze na shari la maadui. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Baqara aya 137, asemaje? Fasayakfikahumullahu, Mwenyezi Mungu atakutosheleza. Fasayakfikahumullah, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekutosheleza wewe na wao, hakuna mwingine. Wa huwa samiul alim, na yeye Mwenyezi Mungu anasikia na Mungu ni mjuzi. Kwa hivyo muombe anayesikia, atakusikia matatizo yako, akupe kinga na shari la maadui. Na wakati tulionao ni zaidi watu kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu matatizo ni mengi, maafa ni mengi, uadui ni mwingi sana, sisi kwa sisi. Kwa hivyo nani mwenye kutegemewa kwa hayo? Mtegemee Mola wako. Useme nini? Useme hivi: ya kafi, ewe mwenye kutosha, ikfini sharra fulani, nitoshe mimi na shari la fulani. Angalia jinsi ambavyo tunafundishwa, hata kwamba kuwa unajua fulani kwangu ana shari na mimi kweli kweli, na sijui jambo nililomfanya, nifanyeje? La kufanya ni hili, mtegemee mwenye kutosha. Tena angalia hapa, unamjua huu fulani ni shari sana kwangu, mwambie Mungu, ya kafi, ewe mwenye kutosha, ikfini sharra fulani, nitoshe mimi na shari la fulani. Na ukitaka kuntaja nitaje kwenye dua yako, alladhi dhalamahu, ule ambaye amekudhulumu. Mtu akikudhulumu, wewe mwambie Mwenyezi Mungu, ewe mwenye kutosha, nitoshe na shari la fulani, mtaje kwa jina lake, aliyenidhulumu mimi ama aliyeniudhi mimi. Tena hii ni riwaya ya Imamu Ahmad fi musnadihi min hadithi Abi Musa radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha khafa min rajulin, Alikuwa akiwa na hofu na mtu, Mtume alikuwa akiwa na hofu na mtu fulani kidogo ati anitishatisha, au min qaumin, ama kuna watu wanamtisha, alikuwa akisema hivi: Allahumma inni aj'aluka fi nuhurihim wa a'udhu bika min shururihim. Ona maneno haya, sunna nzuri iliyothubutu kutoka kwa Mtume ya kujikinga mtu na kila shari. Allahumma, mimi nakufanya wewe, kwa maana nakutegemea wewe katika shingo zao, kwa maana nakutegemea wewe kutokamana na shari zao. Wewe ndio mwenye kunikinga mimi na shari zao, na najikinga kwao, na najikinga kwako, najikinga kwako kutokamana na shari lao. Mashallah, ni hadithun hasan, na Imamu Bukhari katika sahihi yake min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haki ya Mungu, sema hasbunallahu wa ni'mal wakil kwenye mambo yako. Kwa nini? Qalaha Ibrahimu alayhi salam, Ibrahim hili alilisema hina ulqiya fi nnar, aliporushwa kwenye moto alisema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Wa qalaha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na Muhammad alisema hina qalu inna nnasa qad jama'u lakum, watu wamejikusanya kwa ajili yako, kwa maana ya kukufanyia vitimbi vya vile vya Ghazwatul Ahzab. Fakhshawhum, basi waogope wao. Hapana, angalia Mwenyezi Mungu asema fazadahum imanan, Mwenyezi Mungu akawazidishia imani. Waqalu, na wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil, Mungu ndiye mwenye kututosha na ndiye mzuri wa kunusuru wa kutegemewa. Na hii ni aya 173 katika suratu Ali Imran. Umeona, ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiye mwenye kutosha. Tufunge kikao chetu kwa maneno haya. Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliyetakasika aliye wa juu, kafal mu'minina sharra a'daihim, aliwatosha waumini na shari la maadui wao, fi mawatina kathiratin, katika sehemu nyingi sana. Faala sabili lmithal, kwa njia ya kupigia mfano, fi ghazwati Badr, katika vita vya Badr, ma qillati adadihim, pamoja na uchache wa idadi yao Waislamu, wa naqsi uddatihim, na upungufu wa silaha zao, wa dha'fihim, na unyonge wao, nasarahumullahu, Mungu akawapa ushindi, wakafahumul a'da, Mwenyezi Mungu akawatosheleza na maadui. Qala ta'ala idh yaqulu lilmu'minina alan yakfiyakum, kumbuka aliposema kwa kuambia waumini, alan yakfiyakum, haliwatoshi nyinyi, an yumiddakum rabbukum, Mungu kuwapa msaada, bi thalathati alafin min almalaikati munzalin, kwa malaika 1000 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwateremsha katika hiyo vita, na malaika wakateremka na wakawasaidia waumini na waumini wakapata ushindi. Mujazan kwa tuliyoyazungumza ni kwa kuwa waumini wote wafaa tegemeo lao liwe kumtegemea Mungu. Ondoka ulishike hili, hakuna mwenye kukudhuru ikiwa Mungu hataki udhurike. Hakuna mwenye kukunufaisha ikiwa Mwenyezi Mungu hataki unufaike. Shikilia. Ulimwengu mzima ukajipanga kwa lengo la kutaka kukunufaisha, Mwenyezi Mungu ikiwa hataki manufaa ya kufikia. Shikilia. Ulimwengu mzima ukajipanga kwa lengo la kukudhuru, Mwenyezi Mungu hataki udhurike, hudhuriki. Sasa ikiwa ulimwengu mzima mtu mmoja apanga kukudhuru, kwa nini utishike na una Mungu? Wewe mtegemee nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiye afae kutegemewa kwa yote. Niruhusuni nisimame hapa kwa sababu nina na muhadhara mwingine. Ninawashukuru kina mama kwa kujitokeza kwenu, ni dalili ya mapenzi yenu ya kupenda kutaka kujua maadili ya dini yenu biidhnillahi alkarim. Na wakati mwingine wote lao tutapata fursa kama hii, hatutaacha kuja kuwatembelea. Ilikuwa ni haki leo nyinyi kina mama nizungumze yanayohusiana na kina mama. Kuna mambo mengi, kuna mambo ya talaka, kuna mambo ya ndoa, kuna mambo ya malezi, kuna mambo ya tangamano, kuna mambo ya haki ya mwanamke kwa mume.
Kuna mambo ya haki ya mume kwa mwanamke, kuna haki mume na mke kushirikiana pande zote mbili, lini waomba talaka, lini wakataa talaka, lini yatoka talaka, mambo chungu mzima. Lakini kwa leo kwanza nataka muwe na yakini kuwa kuna mwenye kutegemewa. Ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Sasa huo Mwenyezi Mungu nataka nimtegemee kwa yote, kwa sababu twapitia kwenye mambo mengi, hakuna mwenye kutosha isipokuwa Mwenyezi Mungu. Mungu awajaze kheri na Mwenyezi Mungu awabariki fi dunya wal akhirah. Wajazakunna Allahu khairal jazaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwanzo wamemsikiliza vizuri sana na naamini pia watakuwa wamemuelewa. Maudhui ya shekhe ilikuwa tutambue kuwa kuna Allah subhanahu wa ta'ala tunapaswa kumtegemea katika mambo yetu yote. Wama asabaka lam yakun yukhtiaka wama akhtaka lam yakun yusibaka. Utambue tu kwamba kila kilichokufika haikuwa ni lengo la wewe kwamba kisikufike. Yaani hata kama wanadamu watakaa dunia nzima wote wapange wakudhuru wewe, kama Allah hajapanga wewe udhurike, abadan hautapata kudhurika. Lakini pia kama kuna jambo limekukosa, usije ukakaa ukadhani kuwa ni kwa sababu ya ujanja wangu, mimi ni mtu ambaye na akili ndefu sana. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo tumehusiwa hapa kama alivyosema shekhe, yako mengi ya kuzungumza ya kwenu, lakini pia nimwambie shekhe kuwa baadhi ya mambo kwa kina mama, alhamdulillah, tulionao hapa tumewafundisha masomo kama haya ya tarbia, aqida, lakini pia mirathi na mengineyo.
Inshallah, inshallah. Mashallah.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo wewe umeamua, jambo ambalo umelizungumza la kutambua kuwa kumtegemea Allah katika kila jambo ni msingi mkubwa sana.
Mashallah. Tayeb.
Yawezekana wamesoma kwenye aqida, naamini wapo ambao wamesoma kwenye tauhidi, ila kuna kitu umewaongezea. Aya mengine ukipata fursa inshallah tukuombe uje tena kwa mara nyingine Sheikh.
Naam. Inshallah biidhnillah.
Tunakuomba sana. Shekhe wetu anatoka Mombasa, lakini amekuja kuwapa Watanzania na Waislamu wa Mwanza, hasa watu wa Mkuyuni, Masjid Luqman. Amewapenda na amekuja kuwapa mawili matatu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Mimi nimekaa Kenya, Nairobi, nimesoma rafu, lakini kuna vitu nilifaidika navyo. Leo napata fahari kumuona shekhe yuko hapa na nafarijika sana.
Alhamdulillah.
Kwa hivyo akina mama, nyie ni nguzo ya familia. Kwenye familia yako mengi sana ambayo yanasikitisha sana kwenye ndoa zetu, lakini msingi ukiubeba huu ambao shekhe leo amekupatieni, hata hayo unayoyaona mumeo anayafanya kwenye familia yako, ana mapungufu haya na haya na haya, utambue kuwa pengine ni mipango ya Allah na kupima kuone imani yako ikoje. Nisizungumze sana, wakati uingie kwenye swala. Allah kulipeni kila la kheri, na wakati mwingine pia tukiwaita muitikie pia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.